Dr. Muba, kwanza hongereni kwa mchezo, mmeshinda bao 1-0 na bila shaka mmeanza vizuri kwenye mashindano, kwa sababu cha kwanza kwanza ni kushinda nyumbani.
Ni sahihi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu. Ni ushindi mwembamba, lakini muhimu ni pointi tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Mmeanza vizuri.
Tumeanza vizuri.
Pengine hii ndicho ambacho mlikuwa mnakihitaji kwa maana kuanza vizuri tu kwenye haya mashindano ya CAF Confederation Cup kwenye hatua ya makundi mchezo wa kwanza.
Unajua haya ni mashindano ya moja ya timu bora barani Afrika, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hivyo tunavyokutana katika haya mashindano, timu ambazo ni bora kutoka kwenye nchi hizo, si ndivyo? Maana yake hatutegemei mechi rahisi. Mechi ni ngumu, zinakuwa mechi ngumu. Umeona hata wenzetu jana kutana na mechi ngumu, umeona bwana. Kwa hivyo hakuna mechi rahisi kwenye haya mashindano. Hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa ngumu, lakini siku ya mwisho tumechukua pointi tatu ambacho ni kitu muhimu.
Sawa. Pengine kwa namna ambavyo umeona na taswira ya mashindano umeiona sasa, mnaweza mkayafikia yale malengo yenu
Wewe, sisi tumekwambia tuna malengo gani?
nusu fainali na kuendelea?
Sisi malengo yetu ni pointi tatu katika kila mchezo. Kwanza tuingie quarter final. Tukitoka quarter final twende semi final. Kwa hiyo twende hatua kwa hatua. Kwa hatua tuliokuwepo sasa hivi tunataka kwenda quarter final. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika kila mechi tushinde, tupate points ambazo zitaturuhusu kwenda quarter final. Kwanza hilo ndo la kwanza.
Msimu mmedhamiria?
Kila msimu sisi tunadhamiria. Hamna msimu hatujawahi kudhamiria. Kila msimu tunadhamiria. Kwa hivyo hata msimu huu tumedhamiria. Ndio.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.